Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN siku ya leo tukiangazia mageuzi katika tume ya uchaguzi na IEBC ambayo ameweza kutangazwa siku ya jana, na bila shaka tutakuwa tunachanganua kwa kina zaidi. Ndani ya studio niko naye Bwana Joseph Kioko na vilevile Jack Tuma atakuwa anaungana nasi kwa njia ya simu. Bila shaka tuweze kulichanganua hili kwa kina na tupate ni yapi pengine IEBC imeendalia Wakenya kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2022. Naam, na tukimtarajia Jack Tuma kujiunga nasi, nitaanza naye Joseph Kioko ambaye yuko ndani ya studio kwa sasa. Joseph, karibu sana kwenye Jukwaa la KTN.
Asante Wambua, thank you very much.
Bila shaka tunazungumzia miezi 13 tukitarajia kuingia katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa mwaka 2022, na IEBC imesema kwamba hakuna mageuzi ambayo yanahitajika kufanywa, na iwapo hayatafanywa huenda basi kutakuwa na vurugu na mtafaruku katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka huu ama mwaka ujao. Je, hisia zako kuhusiana na hili ni zipi?
Kwanza kabisa ni kuwashukuru makamishna wale ambao wako katika tume ya IEBC kwa vile wamejitokeza mbele wakazindua rasmi ile inaitwa strategic plan yao ya mwaka 2020 mpaka 2024, na wakaeleza yale masuala ambayo yanafaa yafuatiliwe ili kuifanya uchaguzi wa mwaka 2022 yafanyike, kwa sababu kuna utata mwingi kwamba kuna watu wanasema kuna uwezekano kwamba kura ya mwaka 22 labda itasongezwa mbele. Watu wanaongea kwamba kwa vile BBI iko na utata kidogo, kuna uwezekano kwamba kura itasongezwa mbele kwa vile lazima tufanye kura ya maoni kwanza kabla tufanye kura hii nyingine. Ni muhimu sana IEBC wamejitokeza na wamejieleza kwamba wao fikra yao ni kwamba kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa kipengele 102 cha katiba yetu ambacho kinaeleza kwamba muhula wa bunge ni miaka 5 na kura itakuwa inafanyika Tuesday ya pili ya mwezi wa 8. Na kwa hivyo wao wameanza leo kujitokeza kuhamasisha watu kwamba watu waanze kujitayarisha kupiga kura mwezi Agosti mwaka 2022. Kwa hivyo hiyo ni kama kuna mtu anataka kuwania kiti cha bunge, kama kuna mtu anaamini wale ambao wamekalia kiti cha ubunge hawajafanya kazi, kama kuna nini ambayo mabadiliko yoyote katika viti vya maeneo ya MCA ama ya bunge, watu wajitokeze na watu wajue kwamba mbiu imeitwa na sasa uchaguzi upo na hakuna mtu ana fikra nyingine ya kupeleka uchaguzi huu mbele. Kwa hivyo hiyo ilikuwa muhimu sana ifanyike jana.
Naam, Joseph, na hapa tunazungumzia kuchaguliwa kwa makamishna wapya wa IEBC, zoezi ambalo limetangazwa kwanza mwezi ujao, mwezi wa Julai. Je, unadhani kwamba pengine tumechelewa?
Kulingana na maoni aliyekuwa chairman wa tume ya kuangalia fujo za mwaka 2007, yule chairman Kriegler ule wa South Africa, yeye alisema kwamba kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yanafaa yafanywe, kama kuna kitu chochote ambacho kinafaa kifanywe ambacho kitahusikana na uchaguzi, mambo hayo yote yawe yamefanywa kabla miezi 12. Hata katika katiba yetu tumepitisha hayo maswala kwamba kama ni makomishna, kama ni watu wengine wawe katika ofisi at least angalao miezi 12 kabla uchaguzi. Kwa hivyo yale ambayo yanafanyika sasa kuna uwezekano amechelewa, maanake ukiangalia katika tume inafaa iwe na makomishna 7, sasa hii wako na makomishna 3. Kwa hivyo 4 wapya watakuja kujiunga na commission hii. Tume hii ukiangalia katika secretariat yao, yule mkubwa wa secretariat ama CEO bado hajapewa mamlaka rasmi, yeye bado ameshikilia kiti. Kuna wale wakuu wa idara tofauti tofauti katika tume hii ya uchaguzi pia wao hawapo. Kwa hivyo ukiangalia secretariat ya tume iko na maswala, iko na gaps kidogo ambazo lazima zijazwe, na makomishna pia ni muhimu waje. Lakini mambo hayo yote, licha ya mambo hayo yote tuseme 9, ya 10 ni kwamba wale makomishna wako, kwa vile kwa mujibu wa katiba ukiwa na makomishna watatu hadi namba fulani commission iko timamu. Kwa hivyo wale wapo, yale mastakabadi waliorodhesha jana Kuelezea watu hii ndio strategic plan, kuelezea vyama vya kisiasa yale mambo ambayo wanafaa wafanye, kuelezea Wakenya kwamba wajitayarishe kujisajili kama wapigaji kura katika kura ambayo inayokuja. Hayo mambo yote lazima afanyike kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu ya ile kitu inaitwa Election Act ya 2011.
Naam, Joseph, hebu niruhusu sasa tuzungumze naye Jack Tumwa kupita kwa njia ya simu moja kwa moja na tuweze kupata semi zake na hisia zake kuhusiana na swala hili. Jack Tumwa, karibu sana kwenye jukwaa la KTN kwa siku ya leo.
Na naomba msamaha kwa kuchelewa.
Na tatizo, karibu sana.
Asante.
Naam, hebu tuanze kwa swali ambalo nilianza nalo kwake Joseph Kioko. Miezi 13 ambayo sasa imesalia kuingia kwa uchaguzi mkuu, uchaguzi wa mwaka 2022. Je, unahisi pengine IEBC imejitayarisha ipasavyo kwa ajili ya uchaguzi ujao?
Kwa maoni yangu, mi naona kwamba tumeanza kama tumechelewa sana kuanza hii kazi. Kama ndugu yangu amesema hapo awali, timu ya Kriegler ilikuwa hapa ikaelekeza mapendekezo fulani, na isitoshe tulipochagua Chebukati kuingia hapo alikuwa tu na miezi sijui 6-7 kuanza kazi, alafu shida zikatokea kama zilivyotokea. Sasa kusita sita na kuchagua wa commissioners wakati kama huu, mi naona tumechelewa sana, na si kitu ambacho nataka tuwe tukirudia rudia kila wakati, lakini lazima uchaguzi ufanyike next year. Sasa mimi inabidi kwamba hao macommissioners ambao wamekuwa appointed, wako kwa harakati ya kuwa appointed, wafanye bidii na waungane na wale commissioners ambako wako kusoma haraka, kufanya program haraka haraka, wahakikishe ya kwamba wanajitayarisha vilivyo. Tukifikapo election time wawe tayari, na ujue kwamba a very important person kwa election tena ni yule secretary executive man. Kufika sasa yeye yuko kwa acting capacity, na unajua ya kwamba mtu akiwa kwa acting capacity hawezi kufanya kazi vilivyo. Sasa mimi naomba macommissioners au wanne wakiingia wawafanya haraka, wahakikishe kwamba huyu kama anafanya kazi vilivyo apewe hiyo mamlaka, alafu wachukue watu wengine waingie hapo. Mambo ya resources tumezungumzia hii mambo kwa wakati mwingi, kwa maana election is a process. Election is not an event. Hawa wangekuwa hapo many long time ago kujitayarisha, wahakikishe kwamba mambo yote inatakikana ifanyike kwa matayarisho imefanyika, na kama nilivyosema, ambapo ambao wako na wale wanaingia, tufanye kazi pamoja, na ujue ya kwamba tukizungumzia mambo ya election, saa zingine tunafikiria kwamba IEBC ndiyo inafanya election. Election ina wahusika wengi, na kama wahusika wote hawaji wawe waonekane kama wanasoma kutoka kwa same page, itakuwa vigumu. Nasema hivyo kwa sababu tuna political parties ambazo ni muhimu sana kwa mambo ya elections. Tuna registrar of elections, ni muhimu sana kwa mambo ya election. Tuna the parliament kupitisha yale sheria ambazo zinatakikana kusaidia mambo ya election. Kama mmoja wao analegea, election itakuja kuwa mbaya. Na nafurahi ya kwamba juzi, sijui kama juzi au jana, the cabinet minister wa internal affairs aliwaalika wa county commissioners, regional commissioners kuzungumzia hii mambo ya election. Wote wakija pamoja, alafu sisi wote tuwe tunaona tunavuta on one side, election huja ikawa ikaendelea kama itakikanavyo. Lakini resources, pesa, human contribution lazima tuhakikishe ziko in place for us kuwa na election ambayo itakuwa huru, election ambayo itakuwa na haki na election ambayo itaaminika. Hiyo ikikosekana itakuwa ngumu. Nataka miguu yote, gurudumu zote ziwe na position zinavuta upande moja.
Jack Tumwa, manake IEBC iliweza kutangaza na kusema kwamba iwapo basi sheria zitaundwa mapema, swala la kuwateua makamishna wapya litafanywa mapema, mambo mengi ambayo basi yanahitajika kufanyika katika uchaguzi huu hayatafanyika mapema, huenda tunachungulia tena vurugu katika uchaguzi ama baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Je, hisia zako ni sawa na hizo?
Si hivyo. Mimi nafikiria ya kwamba hao watu wote wakifanya kazi pamoja na wakiwa wana remember kwamba wako wamechelewa, speed yao itakuwa ile ambayo sio speed wangekuwa kama wangeanza tulipokuwa kwa hii sako. Sasa kama tuna resources ziko in place, Treasury releases resources in time. Unaweza kufanya mambo ambayo ingechukua mwaka moja ufanye kwa miezi 6. Hiyo yote inawezekana na tuwe na proper election. Mimi naomba tu ya kwamba nilisikia Registrar of Political Parties jana akisema wako na karibu 73 political parties. Hii yote kweli ni kuconfuse election for nothing. Kama tunafuatana sana na hiyo sheria ya political party, mimi nafikiria hata tungekuwa na 3, 4, 5 political parties. Sheria inasema katiba, constitution zisiwe zinafanana kwa njia yoyote. Niambie sasa ndugu yangu, kama hizi 73 political parties zote ziko tofauti, zimetofautiana. Sasa yeye asaidie IEBC kufanya kazi, aone kwamba zile political parties ambazo ziko registered na hazifuati au katiba zao zinafanana na zile zilikuwa registered early, zitolewe, au zile political briefcase political parties. Kama hana uwezo, kama hana personnel, mimi naona ya kwamba anaweza kufanya uhusiano na IEBC, kwa maana IEBC iko all over the country, alafu wawasaidie wajue hii political party iko registered, is it active kwa ground? Ujue tuna complicate mambo sisi wenyewe na tunafanya election kuwa very difficult, election ambayo ingekuwa simple and acceptable. Sasa tusaidiane tukijua ya kwamba tumechelewa, na tukisaidiana tukijua kwamba tumechelewa, huja tukawa na election ambayo itakubalika na kila mtu.
Jack Tumwa, niruhusu kidogo manake tunafaa kwenda mapumziko muda si mrefu. Nitakuuliza hili swali ambalo tutakuwa nalijadili kwa kina hapo baadaye tukirudi, lakini nitakuuliza na unijibu ndio au la. Tume ya IEBC ikasema kwamba wagombea wote kutoka kwa MCA ama mwakilishi wa wadi kuelekea mbunge ambaye tuna seneta, vilevile tuna gavana, naibu gavana, wote wawe na shahada ama degree kwa lugha ya Kimombo. Ndio au la? Hilo liangaziwe.
Hebu nikujibu kwa swali, wewe una watoto? Unapeleka watoto wako shuleni, na watoto wako wakiwa wanaenda shuleni ni kwa nini?
Ninao? Nao.
Kwa namna, kwa sababu naona faida ya education.
Aha.
Sasa tukiona education ikiwa na faida, tafadhali tutumie hiyo education kwa mambo ya election. Na mimi nakubaliana sana kwamba tuwe na high qualification kwa wale ambao wanaenda kutusimamia.
Hapo hapo tushikilia tu hapo, tutakuwa nalizamia kwa kina tukirudi hapo baadaye. Joseph Kioko, ndio au la? Wagombea wote wawe na degree ama shahada ama sio nayo?
Ili swala lilipitishwa mwaka wa 2013 na mabunge akasema iwe, na ilivyofika mwaka huu watu wakasema kwa vile wacha tuwape viongozi wale wako
Kioko, sitaki kuingia kwa undani. Nataka uniambie wawe nayo ama wasiwe nayo.
wawe nayo kwa vile ndio sheria, wawe nayo ndio sheria.
Asante.
Kama haifai kuwa wabadilishe sheria, lakini kwa vile sheria inasema na watu walipewa nafasi ya kutafuta stakabadhi hizi na miaka 10 imepita.
Aha.
Kama kweli ulitaka hiki kiti kiwekee bidii.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Jukwaa la KTN ambapo tunaangazia mageuzi katika tume ya IEBC na vilevile mambo mapya ambayo IEBC imeweza kutangaza katika mtazamaji, katika mpango wao wa miaka 5 ijayo. Bila shaka tukilizamia kwa kina naye Joseph Kioko, mchanganuzi wa masuala ya siasa, na vilevile Jack Tumwa aliwahi kuwa Aliwahi kuwa kamishna katika tume ya uchaguzi hapa nchini. Bila shaka naendelea kuliangazia hili kwa kina. Napata mapumziko mafupi, muda si mrefu kuna fahamu mengi zaidi na hasa kuhusiana na hili swala la degree na vile vile kuweza kufahamu mtazamaji iwapo sava mwaka 2022 zitafunguliwa au la. Usiondoke.